Ndonya ni mmoja wa utamaduni ambao Wamakonde na makabila mengine kama Wamakua, Wamatambwe wanatumia. Utamaduni huu unajihusisha utoboaji wa mdomo wa juu na kisha kuweka kitu, aidha kipande cha mbao, mti au kipande cha chuma, baada ya kupitia kidonda au shimo ambalo hujitokeza kutokana na kupitisha zoezi la kutobolewa kwa sindano za kufumia kiri, nyungo au wengine hutumia kipanzi cha mti wa moto kinachopachikwa katika eneo hilo. Utamaduni wa ndonya wahusisha wanawake pekee ambao hufanya zoezi hilo wakiwa na umri mdogo wakati wanapitia mafunzo ya unyago yanayokwenda sambamba na kuchanja chare.
Wamakonde hawa wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna Wamakonde wale wa Newala ambao ndonya yao ni kubwa sana, lakini walikuwa wanaanzia na ndonya ndogo kama kimti, alafu inakwenda wanaipanua naipanua wanapanua, inafikia wakati mwingine ikafikia hata kama inchi 2 au inchi 3.
Historia ya utamaduni wa kuvaa ndonya imekuwa ni ya mvutano, kwani wapo wanaosema mtindo huo ulianzishwa kwa ajili ya kupinga biashara ya utumwa, lakini pia wapo wanaoeleza utamaduni wa kuvaa ndonya ulitumika kama alama ya kutoonyesha urembo wa wasichana na wanawake aliyotoboa ndonya ili kuwa rahisi kupata mwanaume wa kumwoa.
Elo kana tenda nume umpata mauli kunyamani kokayapo mekumpata nume kono yala utabondona utwankalingo mminke ng'oto bana kunawe nume de nangu mwali nguna gwele kweli nome.
Kuve mwali ndona na dinembo ujadi yo mama kukupenda kuvona vavava ndendanga waku kuvavila wala mpaka na wakuwande.
Fatuma Bauti ni bibi wa jamii wa Makonde wanaotokea wilaya ya Newala mkoani Mtwara, ambao ndonya zao ni kubwa na inaeleza eneo zima la mdomo kama anavyoeleza mjukuu wake.
Hapa utengenezaji kwa ajili wametengeneza kwa vyombo vya aluminium kutumia sufuria kuyeyusha. Na mtengenezaji alikuwa babangu mimi mwenyewe mzazi ambaye ni mume.
Pamoja na urembo kutoboa ndonya kupendwa sana, lakini ni nadra katika zama hizi kumwona Makonde mwenye ndonya na chale, hasa unapotembelea katika maeneo ya asili.
Hizi umepita na wakati. Sasa hivi ni watu tu kukaa tu kama hivi.
Dominic Chonde kutoka taasisi ya Makuya inayojishughulisha na masuala ya utamaduni anasema utandawazi ndio sababu kubwa inayopelekea utamaduni wa kutobolewa ndonya, kuchanja na zinginezo kupotea kwa kasi.
Utandawazi umefikia mahali kwamba kila kitu unakionea haya kile cha mila yako we mwenyewe, yaani mpaka kuambiwa wewe ni Makua unajisikia vibaya, wewe Makonde unajisikia.
Na ubunifu wa kwenda na wakati kwa njia tofauti, mila na desturi ya kuvaa ndonya huenda haiko mbali na urembo wa matumizi ya kipini ambayo ni maarufu duniani hasa katika mataifa magharibi, ambapo wasanii maarufu kama hayati Tupac Amaru Shakur, Lil Wayne na Chris Brown na wengine wanatumia. Mohamed Mwaya, Wasafi TV.